Ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ama kwa hakika kazi iendelee. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media. Uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikusi endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na leo ninakuletea ile methali isemayo kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi. Waendesha bajaji na bodaboda jijini Mbeya wamejikuta wakiokota dodo katika mti wa mwarobaini. Kwa namna gani? Ni kutokana na sakata la mgomo wa waendesha daladala. Hivyo kituo hadi kituo kwa bajaji ni buku. Ni hadha ambayo wamekumbana nayo wakazi wa jiji la Mbeya na wasafiri wa kutoka hapa na pale katika jiji la Mbeya ama kutoka nje ya mkoa wa Mbeya. Hadi Mbalizi, Uyole hakuna daladala, ni bajaji tu, lakini kituo hadi kituo buku badala ya 500. Hebu tuangalie hali ilivyo. Nimekuletea kwa uchache katika baadhi ya maeneo jioni hii hali ilivyo, tukianzia barabara kutoka Eso kuelekea Nzovwe, Iyunga hadi Mbalizi. Hebu watu waangalie maeneo ya magorofani kuelekea Kadege, hali ilivyo kwa sasa jioni hii. Karibu. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media, hii ndio hali halisi ilivyo hadha ya usafiri katika jiji la Mbeya kwa siku hii ya leo, hususan jioni ya leo, na nimekuletea katika maeneo ya kutoka Eso magorofani kuelekea Nzovwe, Mbembela, Iyunga, Iwambi hadi Mbalizi, na kwa ujumla hali ni tete. Hivyo wananchi wamekuwa wakiomba serikali ama mamlaka kupitia mamlaka husika ziweze kushughulikia hadha hii na hali iweze kurejea kama kawaida. Kumbuka uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako kupitia U Media ama upashanaji habari. Ninakuacha nikikusii uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tutakwenda kuangazia maeneo mengine hali ipoje. Karibu, usiondoke katika linki hii katika channel yako pendwa ya Upashanaji Media.